Upande wa matumizi, ridhaa ya matumizi iliyotolewa katika kipindi cha Julai hadi Disemba 2020 ni shilingi trilioni 16.5, sawa na asilimia 90.5 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, shilingi trilioni 11.14 ni fedha za matumizi ya kawaida sawa na asilimia 96.9 ya lengo, na shilingi trilioni 5.36 ni fedha za maendeleo sawa na asilimia 79.6. Mheshimiwa Spika, fedha za maendeleo zilizotolewa zinajumuisha shilingi trilioni 5.19 fedha za ndani na shilingi bilioni 167.1 fedha za nje. Aidha, shilingi bilioni 443.7 ni fedha za washirika wa maendeleo zilizopokelewa moja kwa moja kwenye utekelezaji wa miradi na hivyo kufanya utekelezaji wa bajeti ya maendeleo kufikia asilimia 86.2. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mwenendo huo mzuri katika utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2021. Jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuvutia uwekezaji, kuhamasisha utalii, biashara na kusimamia ukusanyaji wa mapato zimechangia sana kuongezeka kwa makusanyo ya mapato ya kodi na kuimarika kwa uchumi hapa nchini. Waswahili hunena, mwenye macho haambiwi tazama. Sote tu mashuhuda wa mafanikio hayo sambamba na maeneo mengine ambayo kiuhalisia yanaakisi kazi mzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yote hii ni kwa nia ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Nitoe wito kwa Watanzania wote kuendelea kumuunga mkono kwa moyo wa dhati ili aweze kutimiza azma yake ya dhati ya kujenga uchumi imara, shindani na endelevu. TARURA ifanye tathmini ya kina ili kufahamu uwezo wa wakandarasi wanaopewa kazi, hususani uwezo wa kifedha, wataalamu walionao, vitendea kazi na ubora wa kazi walizokwisha kuzifanya kabla ya kuwapa kazi hizo, ili ujenzi wa barabara zetu ukamilike kwa viwango na kwa wakati kama ambavyo tumekubaliana kwenye mikataba. Hapa nisisitize wakandarasi wasio na uwezo kutopewa kazi na mikataba. Kwa swala hili lisimamiwe ipasavyo, kwa kuwa baadhi yao wanafahamika na hivyo hakuna sababu ya kuwapa kazi mpaka watakapojiimarisha. Watumishi wa TARURA, jiepusheni na kazi yenye mgongano wa maslahi. Kwa mantiki hiyo, ikiwa unataka kufanya biashara na serikali wakati wewe ni mtumishi wa umma, ni vyema ukaacha kazi kwanza ili ufanye biashara yako kwa ufanisi.